Kwanza heshima yako.
Salama bwana. Naam, karibu katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, Jamhuri Morogoro.
Nimekaribia na nimeshuhudia miongoni mwa penalti nzuri ambayo imepigwa leo hii, imepigwa na mguu wako.
Yeah.
Nikupongeze.
Sasa asante, sisi tunakumbushia enzi zetu. Tunakumbushia enzi zetu kwa sababu hii ni mechi ya charity. Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya maveterani nimewakilisha. Kwa hiyo ile inathibitisha kwamba bado maarifa yapo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu bado maarifa yapo na fursa, nafasi ya kuendelea kufanya mazoezi huwa maveterani tunaipata. Kwa hiyo kama leo hii katika hii mechi ya charity ni moja kati ya matukio ambayo kwa kweli yana thamani kubwa sana kwa jamii, kitu ambacho kwa kweli tunawapongeza sana waandaaji na mwendelezo huu wa kweli ambao haya imeanzia Morogoro hapa, huu mwaka wangapi sijui, lakini nafikiri mwaka wa nne, yani mwaka wa nne huu, nafikiri mikoa mingine ina kitu cha kujifunza kikubwa sana kutokana na matukio haya ya kina Dickson Job.
Wanne.
Yeah.
Na kwa hiki ambacho wanakifanya vijana hawa, pengine una neno gani pia la kuwaambia kuhusiana na hiki ambacho wanakifanya wakienda kuweka tabasamu kwa watu 500 kwenye bima za
Kwenye bima za afya. Kwanza ni kitu ambacho kweli tunawapongeza sana. Kwanza hii yani inathibitisha kwamba mchango wao kwa jamii, na hii pia inahamasisha, yani unavyoona kama hivi matukio kama haya kwanza ya kina Dickson Job yanahamasisha hata vijana wengine wa hapa, yani ni reference kwa vijana wengine wa hapa katika mkoa wa Morogoro, na wao wanataka nao wawe kama kina Dickson Job kutokana na kile ambacho Dickson Job anakifanya. Kwa hiyo kwa kweli ni matukio ambayo kwa kweli yatakuwa na impact mbele. Unajua watu wanaangalia output. Output ni matokeo, lakini impact ni kile ambacho kitu kinakuja baada ya miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8. Matukio kama haya unasema na Dickson Job kwa kweli yana mchango mkubwa sana, kwanza kuhamasisha, lakini pia na kuthaminisha sekta ya mchezo wa mpira wa miguu kwa kitu ambacho wanakifanya. Na kama hivi masuala haya yanahusisha na swala la bima za afya, kwa kweli inathibitisha heshima ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia na thamani ya mchezo wenyewe kwa jamii.
Kwa penalti ile ambayo umeipiga ni kama unawafundisha vijana kwamba soka linachezwa hivi.
Penalti huwa inatakiwa kuwa na 100% concentration. Ndio sababu penalti huwa mpigaji anapewa zaidi ya 90% kulikoni goalkeeper. Yani ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa huwa inategemea tu na concentration. Ndio sababu unaweza ukaambiwa penalti hiyo hiyo ni rahisi kufunga. Lakini ukiambiwa bana ukifunga kuna milioni 100, kuna kuwa na pressure kubwa sana kichwani.
Kapiga.
Kwa hiyo kikubwa huwa ni kutokuwa na pressure na kwenda na 100% concentration, kwa sababu wewe ndio huwa una advantage kubwa kuliko goalkeeper. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na utulivu kichwani na kuamua, kwa sababu una uwezo mkubwa wa kuweza kuwa unamwangalia goalkeeper huku unapiga kule ambako yeye ame anticipate. Kwa sababu kwenye goalkeeping huwa, of course, bahati nzuri mimi ni coach, kwenye kufundisha huwa tunafundisha kwenye eneo la penalty kwa distance iliyopo huwa lazima goalkeeper uanticipate, yani uanze kwenda kule ambako unamtabiria yule mpigaji atapiga. Kwa hiyo ukisema apige afu ndio uende, unachelewa. Kwa hiyo wewe kama unakwenda huku unamwangalia, huwa ni rahisi sana kumfunga goalkeeper kwenye penalty.
Ali, nyinyi kwenye nyakati zenu mna wachezaji wengi wenye nguvu.
La mwisho
Hata wewe wakati unaingia mashabiki walikuwa wanafurahi. Nafikiri hawa vijana wa nyakati za sasa wanawafundisha nyinyi nini kitu gani kwenye matukio kama haya ambayo wanafanya kurudisha kwa jamii? Mna nguvu hiyo pia ya kurudisha na nyinyi?
Kwa kweli kwa vijana hawa kina Dickson Job kwa kweli wanathibitisha. Kwanza wanathibitisha tofauti na zamani. Zamani sisi ilikuwa ni amateur football. Ulikuwa ni soka la ridhaa. Lakini sasa hivi soka ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo zile ajira zao, tukio kama hili linathibitisha kwamba ajira zao zinatoa mchango mkubwa kwa jamii na specifically katika sekta muhimu, kwa sababu cha kwanza katika mwanadamu, cha kwanza kipaumbele huwa ni afya. Kwa hiyo bima ya afya ni kipaumbele. Kwa hiyo tukio kama hili linathibitisha kwamba ile kazi wanayoifanya ya kucheza mpira tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mtu mchezaji mpira labda anaonekana ni sekta tu ya watu kwenda kuburudika, labda wasela au sijui vitu gani, lakini kwa hicho anachokifanya kinathibitisha soka ni ajira kwa vijana, na ndio sababu matukio kama haya yanavutia. Achilia mbali sponsors ambao kwa kweli tunashukuru sana sponsors ambao wana sponsor matukio kama haya, lakini pia kina motivate hata vijana na wao kuanza kupambania soka ili na wao wapate ajira kama walivyopata ajira kina Dickson Job.
Ina motivate na nyinyi kufikiria kwamba siku moja muanzishe hii, kwa sababu bado mna nguvu, mnaaminika.
Sisi huwa maveterani huwa tuna umoja wetu wa kukumbushana tu na kuchangia katika matukio ya jamii pale ambapo tunakutana na changamoto. Lakini kwa sababu miaka hiyo kila kitu ni wakati wake. Kama nilivyozungumza, miaka ya nyuma ilikuwa sisi sio ajira. Kwa hiyo ilikuwa ndio wakati ulikuwa ni wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi ni chanzo cha mapato. Moja kati ya chanzo cha mapato ni kipaji chako. Kwa Kwa hiyo kwa sisi hatuwezi kusema kama tumepitwa na wakati, lakini kwa namna yoyote tunaweza tukawa tunachangia kupitia uzoefu wetu katika matukio mbalimbali. Ndio sababu hata sisi kwenye mabonanza au kama hivi ambavyo tunakutana na vijana huwa tunatoa ile experience yetu na kuchangia chochote kile ambacho tulicho nacho na kuwakumbusha vijana, kwa sababu siku zote huwa wanasema kwa nini mbona wasikiza wazee tu, wanasema listen to elders advice not because they are always right but because they have more experience of doing wrong. Unaposikiliza wazee sio kama wanajua kila kitu, hapana. Wana historia na miongoni mwa historia ni ya kukosea ambayo walikoseaga. Kwa hiyo tunapokuwa tunawakumbushia vijana, huwa tunawakumbusha historia kutokana na makosa ambayo sisi miaka hiyo tulikuwa tunayafanya, lakini wao wasipite katika njia ile ambayo sisi tulipita.
Kiongozi, mimi nikupe.
Ali, toa neno lako, toa neno lako. Uchaguzi mwingine huu umeshindwa kupata vigezo.
Sasa katika neno la uchaguzi bado leo sio siku maalum. Nilishazungumza tayari na media nyingine kwamba nitazungumza siku maalum kuanzia Jumatatu kwa sababu bado michakato inaendelea ya kisheria. Kwa hiyo kuna siku maalum ambayo tutakuwa ndio nitazungumzia nafikiri kuanzia Jumatatu na kuendelea.
Hali ligi zimesimama lakini